Matthew 9:17. Nor do they put new wine in old wineskins, or else the wineskins break, and wine is spilled, and the wineskin are ruined. But they put new wine into new wineskins, and both are preserved. Unajua watu wanaangalia bibi ya Pastor Philip ako wapi? My wife works very far, yuko karibu. She works in Nakuru. So huwa hakuji Sunday zote. Anakujanga one last Sunday ilikuwa hii inabidi ya, si mnaelewa? Yeah, so she's away, but alitaka sana akue lakini ikuwezekana, but you trust God next revival atakuwepo. Sawa sawa. Praise the Lord. Usianze kushuku mtu ama ni huyu. Unajua unaweza enda mahali unashuku, inakaa ni huyu. Okay. It is well. So Bible says they don't put new wine in old wineskins. Hallelujah. If they put new wine in old wineskins, we are being told the wineskin will break and the wine will be spilled. Itamwagika and the wine will be ruined. The wineskin will be ruined. But they put new wine into new wineskins and both are preserved. Sasa ukiangalia vizuri pale, hii lugha tunatajiwa wine, praise God, na tunatajiwa wineskin. Praise God. Kuna wineskin ni chupa ya kuweka wine, lakini sasa hii chupa imeundwa na ngozi. It is made of what? Skin. That's why it's called wine skin. Praise God. Ni chupa ndio ya kubeba wine, lakini sasa hii chupa imeundwa na ngozi ya mnyama. Praise the Lord. Sasa tunaambia kwamba ati hii wine inawekwa, new wine haiweki kwa old wine skin, ati new wine inawekwa kwa new wine skins. Ukichukua new wine uweke kwa wine skin ambaye ni mzee, itafanya nini? It will break. Tuta waste wine skin na tuta waste wine. Tumepata mpaka pale. Wacha tusome tena. Nor do they put new wine in old wineskins, or else the wineskin breaks, the wine is spilled, and the wineskins are ruined. Sasa tukichukua new wine tuweke kwa old wineskins, if wastage ya kwanza ni kwamba hiyo wineskin mzee itafanya nini? Itapasuka. Na hasara ya pili ni kwamba wine itakuwa wasted. Biblia ikiongea kuhusu wine, haiongei kuhusu wine unafikiria. It's called the anointing. It's called the fullness of God, the presence of God. Hallelujah. Praise God. So this wine is a symbolic. It's a symbolic of the presence of God. It's a symbolic of the Holy Spirit. It's a symbolic of God. Wine. Hallelujah. Alafu wine skin is a symbolic of the vessel carrying this wine. Hallelujah. Tumesema wine ni presence ya Mungu. Wine skin ni chombo ambacho kinabeba presence ya Mungu. Na for this case sisi ndio wine skins. Hallelujah. So Biblia ikisema wine, tuko tunaongea kuhusu uwepo wa Mungu, tuko tunaongea kuhusu nguvu za Mungu, tuko tunaongea kuhusu the power, the presence of God. Alafu ukiongelea wine skin, wanamaanisha the container, the vessel that carries the presence of God. Tumepata picha kweli? Tumepata picha kweli? So kuna vitu kwa Biblia ambayo ni symbolic. Number one, bread. When the Bible says bread, it's talking about the word of God. When the Bible says wine, it's talking about the Holy Spirit, the power of God. Hallelujah. The presence of God. So these are symbolic language that Matthew is trying to tell us. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. So kitambo sasa walikuwa wanachukua wine wanaweka kwa wine skin. Hawakuwa na chupa ya plastic, walikuwa wanatengeneza chupa kupitia ngozi. They make wine skins. Hallelujah. Na sasa hii wine skin inapokuwa mzee, ukiweka wine mpya inafanya nini? Inapasuka ama inararuka. Praise God. Na sasa tukitaka tena hiyo wine skin ambayo imekuwa mzee, tunaweza tukaifanya ikakuwa mpya. Wine skin ambayo ni mzee inaingizwa kwa mafuta, wanasoak kwa mafuta, alafu ina contract tena. Wakisema old wine skin wanamaanisha ni wine skin ambayo imetumika to the point imefika elastic limit. Oh my God, watu wa physics. Elastic limit. Sasa nakwambia usifanye physics. Sasa una naitumia kwa mahubiri. Wanasema CRE.
Na kwa service leo nilitaja SI unit. Praise God. Sasa old wineskin ni wineskin ambayo imetumika na wine iko na power fulani ya ku stretch wineskin. Sasa old wineskin ni ile wineskin ambayo imetumika to the point ime stretch ikafika elastic limit. Elastic limit inamaanisha, mbona ukichukua bladder unavuta mpaka imefika mwisho. Ukivuta zaidi inafanya nini? Sasa wineskin ikikuwa old wanamaanisha ni ile like bladder imewekwa imevurutwa mpaka mwisho, imefika mwisho, imefika elastic limit. It cannot go beyond that. Hallelujah. Hallelujah. Na kuna watumishi wa Mungu wamefika elastic limit. Na tunawapea ongoza maombi. Ongoza worship. Wamefika elastic limit. Elastic limit. Mungu atatusaidia leo. Mungu atatusaidia leo. So, old wineskin means a bottle that has already been stretched to the limit by fermented wine. It becomes stiff. It becomes brittle. Hey, Kiingereza sasa. So, if you pour new wine in old wineskin, the expansion will cause bursting. Tunapata kitu mpaka pale. Tukichukua new wine tuweke kwa old wineskin ambayo imefika elastic limit, inafanya nini? It bursts. Praise God. Sasa hii wine ambaye ni anointing, hii wine ambaye ni Holy Spirit, hii wine ambaye ni power ya Mungu, hii wine ambaye ni presence ya Mungu, tukiweka kwa vessel ambayo imefika elastic limit, tutapoteza presence, number one. Number two, that wineskin will burst. Those are the two dangers. Hallelujah. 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 Sasa kitambo hawakuwa wanatengeneza new wineskins, walikuwa wanachukua old wineskin, wana soak kwa oil, alafu ina contract, inarudi tena mpya. Praise God. So walikuwa si rahisi watengeneze new wineskins, wanachukua old wineskin wanaingiza kwa mafuta, alafu inakuwa new wineskin. Sasa chukua dakika moja, hubiria jirani yako, mwambie chenye nimesema. Yeah, yeah, yeah. My altar is calling you. Watu waongei. Sasa Masi, umekaa na brother yako mbona? Praise God. Praise God. Praise God. Praise God. Now look at me now. Tukisema spiritual dryness, kuna kiwango mtumishi wa Mungu anafika. Najua naongelesha watumishi wa Mungu, watu wenye wanapewanga microphone kwa kanisa yao, watu wenye wanaongozanga program, watu wenye wanakuanga intercession kwa keyboard. Naongelesha watumishi wa Mungu, people who serve God. Hallelujah. Sasa kuna watumishi wa Mungu, you see, you can give to the point, hey, unafika saturation. Sasa in chemistry, saturation means no more solute can dissolve. Ni kama uweke sukari kwa chai, unaendelea kuweka to the point, the more unaweka, hata ukionja hakuna difference, it's still the same. Are you getting something? Sasa hivyo ndio watumishi wa Mungu wako. Kuna watumishi wa Mungu ambaye ni new wineskins na kuna watumishi wa Mungu ambao wameshakuwa old wineskin. Na old wineskin sio uzee, ni kwamba they have been stretched beyond their limit. Wamefika elastic limit. If you keep stretching them, what will happen? They will burst. Then we will waste the anointing. We will waste the presence of God. Praise God. Praise God. So we are dealing with spiritual dryness, yani kukaukiwa. Kuna watu bado wameshika microphone lakini they are spiritually dry. Wamekuwa wineskin ambayo imekuwa stretched beyond elastic limit. Na process ya kurudisha hii old wineskin ikuwe new wineskin is called soaking. Hallelujah. And sometimes you have to soak yourself in prayer. Sometimes you have to soak yourself in worship. Sometimes you have to soak yourself in the presence of God. And when you come out of the presence of God, you are now fresh. Nitakuonyesha signs ya watu wenye wako na spiritual dryness. Na kama uko na hiyo sign, you need to work on yourself. Number one, when you feel Distant from God. Unahisi uko mbali na Mungu, sio kama vile ulikuwa karibu na Mungu kitambo. Unahisi ni kama umesonga tu mbali. Yes, you come to church, you are serving, but you are feeling like nimesonga mbali na Mungu. Mimi siko vile nilikuanga, nimesonga mbali. You are feeling distant from God. Na ujue Mungu anakuanga kwa roho zetu. Praise God. Tunaposonga mbali, we can know that tumesonga mbali. Praise God. God is in our heart. God is in our consciousness. Wakati tunatenda dhambi, dhamira yako inakuambianga tu no. Inakuambia tu no. Tunakuja hapa tunasema tumwabudu Mungu, but wewe unaishi tu ukirepent. Praise God. Dhamira inakuambia hapana. Dhamira is saying no. No, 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 no. So unakosa ile, unakuwa na guilt. You cannot approach God well because of guilt. Praise God. Unakuwa na self-condemnation. Praise God. Romans 8:1 says no. Now therefore there is now no condemnation to those who are in Christ Jesus. Hallelujah. Who walk after the Spirit and not after the flesh. Sasa kuna wakati unapoishi maisha ya dhambi na unatumikia Mungu, unafika mahali penye unakuwa na guilt, unakuwa na condemnation. Na mtu mwenye ako na guilt ni mtu mwenye ako na kidonda. Hiyo kidonda inakuzuia uwezi ukatumikia Mungu vizuri. Praise God. Hallelujah. Sasa wakati sign ya kwanza ya mtu ameanza kuwa na spiritual dryness ni kwamba anaanza kuhisi kwamba niko mbali na Mungu. I'm very far from God. Sometimes you try to connect yourself through prayer, but there is struggle. Sometimes you want to connect to God through worship, but unapata kwamba unang'ang'ana. Vitu zenye ulikuwa unafanya na wepesi sasa inakuwa ni kama duty. Tukisema 15 minutes of prayer, you used to pray for 1 hour, but 15 minutes it becomes so heavy. Inakuwa ni kama ni kazi ngumu. Praise God. Hallelujah. So you struggle to pray when you used to pray easily. Roho Mtakatifu anaondoka na mapepo huwa inaondoka. Mapepo ikiondoka huwa inapiga kelele. Roho Mtakatifu akiondoka ni silently. Praise God. Hiyo ndio tofauti. Mapepo ikitoka mtu, mapepo inaletanga fujo, inasema mbona unanitoa kwangu? Inakuwa na resistance. We are not living. We are not living. So there is a violence when a demon is leaving a person. Praise God. But it is opposite. When the Holy Spirit is leaving a person, it is silent. Hivyo ndio Sauli alipoteza roho wa Bwana. Saul just lost the Spirit of God. Praise God. It was not a loud thing. Haikuwa announced that Roho Mtakatifu mimi nimekuambia bye. No. Suddenly ana realize haiko. Na ndio ilikuwa na Samsoni. What happened to Samson? Samson alikuwa anafikiria tu, nitaamka tu kama kawaida, nitafanya nini? Nitamanifest spirit of power. But hakujua huyo roho wa Mungu alikuwa ameondoka tu bila kujua. So Roho Mtakatifu anaondoka tu, he just slips away. He slips away. Ndio maana Hebrews 2 inatuambia nini? Tuchunge sana that these things should not slip away. Ni kama umeshika kitu hivi, uko sure umeshika. But ukifungua haiko tena. What happened? It has slipped away. Na hivi ndio vitu za Mungu zinatupoteanga. They just slip away. They just slip away. Unknowingly, haujui inaondoka. Praise God. Sasa mtu mwenye ako na spiritual dryness anaanza kustruggle na maombi, anaanza kustruggle na neno, anaanza kustruggle na spiritual things. Praise God. Hakunanga mtu mwenye ameshakuwa master kwa mambo ya kiroho ati maombi umekuwa master. Mimi ni master. I can pray for 10 hours. I can pray for 6 hours. I can pray for 3 hours every day. Nobody is a master. All of us, we are depending on the grace of God. Praise God. Praise God. Atiangalia sana usifikirie umesimama kumbe umeanguka. Bwana Yesu asifiwe. Praise God. Hallelujah. Sasa mtu mwenye ameanza kuingia kwa spiritual dryness, mambo yenye alikuwa anaifanya kwa uwepesi sasa imeanza kuwa na struggle. The things that you found easy to do, now you are struggling to do. Now you are finding it hard to do. You used to find it easy to pray, but inafika mahali ukisikia ni prayer meeting, ukisikia ni prayer week, ukisikia ni prayer, like your heart is not in it the way it used to be. Praise God. Unapata kwamba kuna kung'ang'ana fulani imekuja. Sababu gani? You have begun to become spiritual dry. Hallelujah. Another sign when you're becoming spiritual dry is that your passion for God dies. Your passion for God goes down. Your passion for God goes where? Down. That zeal for God Inaanza kukufa polepole. Hiyo desire ya Mungu inafaa nini? It start dying. Inaanza kukufa polepole. That zeal for the things of God inaanza kurudi chini. Inaanza kurudi chini. Inaanza kurudi chini. Na backsliding ni process. Nobody wakes up and he has backslidden. Praise God. Hakuna mtu anaamka anasema, "Hey, na nime backslide." No. Inakuanga tu process. It's just a process. Number one, ukiona una backslide, kitu ya kwanza, mambo ya maombi inaanza kuwa mzigo. Mambo ya maombi, service za maombi, imeanza tu kuwa mzigo. Imeanza kuwa mzigo. Unasema umetoka kazi umechoka, lakini unaweza ukacheka TikTok for 1 hour. Hey, nimechoka, but 1 hour hata data inaisha, unanunua ingine. You can still do it. You are tired. You are tired, but you can still find 1 hour too. Yeah. But ikikuja kwa spiritual things, unapata ni kwamba unang'ang'ana. Unapata ni kama unang'ang'ana. Praise God. Hallelujah. So when your passion for the things of God, ile upendo yenye unakuanga nao kwa mambo ya kiroho inapoanza kupungua, is a sign that you have a tendency to spiritual dryness. Umeanza kukaukiwa. Unaanza kukaukiwa. Praise God. Kuna wakati ukisimama kuomba, you feel like wow. Like you pray with your emotions and your feelings are involved in prayer. Praise God. Na kuna wakati unaamka ni kama unaomba tu, ni kama uko unaongea peke yako. Praise God. Praise the Lord. Hallelujah. So the old wineskin inapokuwa stretched to the elastic limit, you can no more stretch it. Praise God. That's why there is a term called retreat. Eh? Gen Z wanasemanga una retaliate. Sisemi. Kuna kitu tu retreat. Retreat ni kusema I've been serving every day. Nimekuwa nikiimba sana. Wacha nichukue break, nijirefresh. You are that old wineskin. You are trying to become new wineskin. Nimekuwa nikihubiri from January to now it's November. Hii December, 3 Sundays I will not preach. Hii 3 Sundays nitakuwa ninapumzika. I meditate on the word of God. I pray. I listen to worship. I'm trying to rekindle my fire again. Kuna mtu hapa anaweza imba tu Sunday zote. Eh? Unafika mahali penye you give yourself a retreat, unachukua break. Unachukua break. Na hii break si ya kukula na kukunywa, ni break ambayo unaenda kurestore ile moto wa Roho Mtakatifu. Moto huwa inazima, moto huwa inarudi chini. Praise God. Praise God. Moto ya Mungu huwa inazima. Eh? Unabaki na moshi. Kwani kuna watu hapa walibaki na moshi? Eh? Moshi ni dalili moto ilikuwa hapo. Eh? Moto ilikuwa hapo. Lakini saa hizi imebaki ashes. Na moto wa Mungu pia huwa inarudi chini. That's why it says in Leviticus chapter 6 verse 12, the fire on the altar shall not go out. Ati moto wa madhabahu usizime. Old Testament walikuwa na moto kwa kanisa kama hapa. Kuna tu moto hapa mbele. Wanaongezanga tu kuni. Kazi ya priest ni kuongeza nini? Kuni. Hiyo moto haitaizima. You are the priest. Bible says we have been made kings and priests. Mimi na wewe tumefanyika makuhani. Kazi yetu sasa ni kuchunga hiyo moto. Isifanye nini? Isizime. Isizime. Ni kama unaota una preach na hakuna mwenye anakusikia. Moto ilizima. Praise the Lord. Ama unaota unaimba na watu wakusikia. Hiyo ni spiritual dream. Mungu anakuambia penye uko spiritual. Mungu ni mwaminifu. Wakati unarudi nyuma, Mungu anakuonyeshanga kwa ndoto. Unakimbia na usongi, slow motion. God is telling you, hii ndio maisha yako iko physically. Physically you are trying to be fast, but you are slow. Praise God. Hallelujah. Hallelujah. Sasa kuna watu ni wineskins ambayo imeshakuwa old wineskin. Na process ya kufanya old wineskin ikuwe new wineskin ni soaking. They soak it in oil. They soak it in oil. And as they soak it in oil, it becomes new. It becomes new. It becomes new. Hallelujah. Hallelujah. Na verse yetu ilituambia ati wachukuangi new wine waweke kwa old wine skin. Ukitaka mafuta mapya, it means pia wewe usikuwe mzee.
There is a way you have to condition yourself as a vessel. There is a way you have to condition yourself to the point where you can receive the new wine. Because God cannot take new wine and put it in an old wineskin. Hallelujah. Na tumesema we don't buy another wineskin. This wineskin that is old, we take it and dip it in oil. We soak it in oil. And as we soak it in oil, it becomes new. Praise the Lord. Hallelujah. Na mtu anapoanza kuelekea kuwa spiritual dryness, there is a tendency to avoiding spiritual fellowship. That's another sign. That's another indication that you are becoming spiritual dry. Mambo na ushirika, mambo na fellowship, mambo na revival, you just want to avoid. Kuna mtu hayuko hapa na kwa nyumba ana watch game. Praise God. Kuna mtu hayuko hapa na kwa nyumba ana watch tu movie. Ako na nguvu ya kuwatch movie, lakini hana nguvu ya kukuja kuomba. Your destiny is under attack. Praise the Lord. Hallelujah. So, when there is that tendency to avoid fellowship of brethren, because kitu moja yenye Mungu anatumianga kukurejeshea moto, anakuconnect na watu wenye wako na moto ama wako na joto. And as a result of your fellowship with them, you also partake of what they carry. Praise God. So tukikuja hapa, maybe Isaac ata lead worship. Maybe mwingine atakuwa kwa piano. And as they serve, when you are there, your fire is being rekindled. Hiyo ni tofauti na ukikuwa peke yako ukiworship. In fact, atmosphere yenye iko hapa, hata ukiworship peke yako haikuangi. That's why, ndio maana maandiko yakasema nini? And do not forsake the gathering of saints. Usiache kukusanyika na watu wengine. Kuna mtu anasema, oh, si lazima uende church, just need to pray. And no, it is needful to go to church. Bwana Yesu asifiwe. Praise God. Another sign that you are becoming spiritual dry, you lose the joy of spiritual things. Kuna ile furaha ya wokovu tu inafanya nini? Unaipoteza. Furaha ya wokovu. The joy of salvation. Nehemiah akasema, the joy of the Lord is my strength. Furaha ya Bwana ndiyo nguvu yangu. Kuna mtu akisikia tu kesha anasikia, kesha tena. Imeanza kuwa boring. Umeelekea njia inaitwa spiritual dryness. Hallelujah. Nitakwambia vitu ambazo inafanya watu wanakuwa spiritual dry. Number one, lack of study and meditation of the word. Andika, inakaa rahisi sana. Usidharau, andika. There are things that are too simple unaweza ukaignore. Lack of study and meditation of the word. Kuna watu wameokoka miaka 3, 4, 5 hawana Biblia. Ni simu tu. Go and buy a Bible for yourself. Biblia ni pesa ngapi? Wakristo hawajui Biblia ni pesa ngapi. So, wakati una meditate neno la Mungu, wakati unajisomea neno la Mungu, what you are doing, unapepeta moto wako. Praise God. Sometimes you just need to be stick on one verse, and as you ponder that verse, as you think about that verse, the energy from the scripture enters you. Energy from the word of God enters you. Energy from the word of God enters you. Bible says, and the Spirit entered me when he spoke to me. Hallelujah. Niko nakimbia mbio. Niko nakimbia mbio, but I trust Mungu atakusaidia uelewe. No sermon can replace meditation and word study. Listen carefully. No sermon can replace meditation and the study of the word of God. Na kuna vitu tuwezi tukakufanyia. Like, I cannot read the Bible for you. I can pray for you, but I cannot read the Bible on your behalf. Are we together? I cannot meditate the word on your. Kuna vitu ni wewe mwenyewe utajifanyia. Praise God. Sasa chenye kinafanya watu wakuwe spiritual dry, number one, hawana time ya kustudy na kumeditate on the word of God. Sometimes you just need to have a systematic way of studying the Bible. Na lazima ukuwe intentional. Usipokuwa intentional, hautaisoma Biblia. You have to be intentional. Sometimes you have to do, uangalie like this week, nimesoma chapters ngapi ya Biblia hii wiki? Nimemeditate verse gani hii wiki? Watu wengi utajipata they are servants of God but it is zero. Tukiweka kwenye mizani ni zero. Praise God.
Hallelujah. Praise God. Number two cause of spiritual dryness, we call it lack of nourishment. Lack of spiritual nourishment. Hiyo inamaanisha unaweza kuwa church yenye mahubiri yake haikujengi. Kila siku ni madhabahu, madhabahu, madhabahu. Eh? Yes, you are in church, but you are not fed spiritually. Praise God. Ndio uko kanisani lakini haulishwi. Ama chakula yenye unalishwa pale haikusaidii. Praise God. Praise God. Ndio maana ni mzuri kukujanga revival kama hii because unakuwa challenge kidogo, unajiuliza na by the way hapa niko nasaidika kweli? Ama tu bora nicheze keyboard uko sawa na mimi. Ama tu bora niongoze worship uko sawa na mimi. You need to be in a place where you are fed. You can say hapa nimelishwa. I've been fed the word of God. I've been fed the word of God. Sasa unaweza kuwa church penye the doctrine and the teaching is not building you spiritually. You need to be bold enough and say no, my destiny is more important than here. Ama muelewe chenye nasema. Najua mmenyamaza ni kama mshiki kitu. Nasema hivi, enda church yenye utalishwa vizuri. Praise God. Na kama praise and worship ni 1 hour na sermon ni 15 minutes, well and good. Well and good. Tukutane mbinguni tu. Praise God. So if you want to grow spiritually, be in a church that is feeding you well. Hallelujah. Praise God. Ni kama nimalize kuhubiria washirika wangu hapo alafu ukienda nyumbani ndio wanaanza kusikiza Joshua Selman. Itakuwa inanionyesha kwamba kwani Pastor Philip mbona wasisikilize chenye umehubiri? Sio mbaya kusikiza Joshua Selman. Lakini itakuwa inaniambia kwamba am I feeding them the right doctrine? Praise God. There was silence in the room. Another cause of spiritual dryness inaitwa ministry burnout. Burnout ni kumaanisha you have been giving continually without receiving. Look at me kila mtu. Ministry burnout. Burnout ni kusema umekuwa ukitoa lakini hujakuwa ukireceive. Umekuwa ukitoa hujakuwa ukireceive. Umekuwa ukiongoza lakini wewe mwenyewe hujakuwa uki. Like for example, if I preach every day, I preach every day. Na nikirudi nyumbani nimechoka ninalala. Eh? But I come, I preach. I'm just giving. I'm just giving. But sijakuwa nikifanya nini? Sijakaa mahali pia mimi nihubiriwe. Ama sijakaa kwa neno nikameditate. So in other words, I'm giving to the point penye nafika negative. Hiyo negative inaitwa ministry burnout. So there are people who are singing, they are serving in church, wanaimba, wanaongoza maombi, but they don't have time for meditation. They don't have time to be refreshed. Kunakuwa na kitu inaitwa burnout. Praise God. Hallelujah. So you are pouring out continually, but you are not receiving. God has designed it in a way that as you give, you also receive. As I preach to you, nikifika jioni ama kesho, I have to find time also I listen even for my personal growth. Bure nitakuwa nasomeanga watu wengine Bible lakini sijisomei mimi. Nanipata kweli? Hallelujah. Nitakuwa ninasomanga Biblia kwa watu wengine lakini si ati najisomea. In other words, I read for others and not for myself. Kuna mtu saa maombi ametulia tu, lakini ukimpea maombi aongoze, amelipuka. Sasa tunashindwa. Hii moto yenye huwezi lipuka ukiomba peke yako. Wakati umepewa microphone suddenly, unajua ile movie ya Prophet Suddenly. Eh? Wewe ukikuwa pale tu uko tu umetulia. Lakini wakisema sasa suddenly two tongues of angels. Ah, ah. Ah, ah. There is a problem somewhere. There is a problem somewhere. Kwani hiyo moto yenye unataka utoe hapo na ukikuwa huko, mbona usitolee huko? Eh? Ama kuna mtu saa worship yeye ametulia tu, lakini kama yeye ana worship anataka alazimisha watu wafanye nini? Lakini kama wanamuongoza yako kule ametulia tu. There's a problem somewhere. Things are not well. There's a problem. How comes wewe ukiongoza ndio uko on fire na ukiongoza una fire? Eh? Sasa usipochunga utakuwa una give but you are not Receiving. Praise the Lord. Praise the Lord. So before ifike Sunday lazima utafute time ya kujirefill. Ya kujirefill. Bure utakuwa tu una give, utakuwa una give, utakuwa una give, but hakuna point of receiving. Unanipata kweli? Hiyo inaitwa ministry burnout. Praise God. Hii simu zetu inaweza fika 15% ya moto. Nini inafanyika? Inaonyesha kala gani? Red. Lakini bado unaweza cheza wimbo. Bado unaweza ukawatch TikTok. Praise God. Sasa watu wengi wako 15%, wamerudi 10%, lakini bado wanafanya nini? They are still serving, they are still giving. Kuna red sign, danger, but you still do ministry. Na simu ikifikanga 10% kuna vitu haitafanya. Kwa mfano torch, kuna simu zingine ukiasha torch haitawaka. Sababu gani? The power is too low, it cannot power what? Torch. Na maybe brightness inapunguka. Sababu gani? It is trying to adjust. So there are some functions that shut down because of the power level. Sasa pia wewe penye uko spiritually, kuna mahali ukifika, kuna vitu zinaanza kuzima yenyewe. Sauti ya Mungu unaota usiku, asubuhi kumbuki. Imeanza kuzima. Imeanza kuzima. Sababu gani? This fire is not enough. Imekuwa kidogo. It cannot power some things. Praise God. Praise God. Hallelujah. Sasa hivyo ndio watu tuko kama hiyo betri yenye imefika 10%. Kuna vitu haiwezi kafanya. There are things it cannot do. There are things it cannot do. Why? The power is so little. It cannot power some things. Sasa tulianza na story ya wine na wine skin. So the solution to an old wine skin is soak it where? In oil. Soaking, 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 soaking in oil. Sometimes you have to shut down from other things that you are doing and make sure mimi nataka hii wiki nitafute Mungu. Acha kutafuta ma connection ya kuitwa mahali. Uitwe tu uminister huko. Unajua kuna watu wanasema, hello, si uniorganize revival. Tafuta Mungu tu, watu watakuita. Ama utafute watu. Yaani rahisi. Unaweza amua utafute Mungu ama utafute watu. Utafute connection. Kuna mtu alinipigia simu, pastor, nataka kuja, lakini anataka kuomba opportunity ya kuhubiri. Sio ngoja uitwe. So watu wanataka ground ya kumanifest. People are looking for a ground to manifest. So you should not serve continually to the point where you are exhausted and you still give. It's a sign of danger. Where's you go una give to, una give to? No. There have to be a time where you shut down and you say, God, this week naomba. Na si ati ninaomba ndio ni grow. Unajua kuna maombi ya kugrow na kuna maombi ya kuprepare kwenda kuminister. Sasa watu wanaombanga ati ya kuprepare kwenda ku minister. Lord use me, Lord use me. No, sometimes you have to pray that God help me. Fill me again with yourself. Fill me again with yourself. Umeshakuwa old wineskin. You need to soak yourself. Soaking, soaking ndio inaleta refreshment. When you soak yourself in his presence, when you soak yourself in his presence, that is a process of renewing the old wineskin to become the new wineskin. Umenielewa kweli? Umenielewa kweli? The old wineskin, we soak it in oil. Its ability, its elasticity is restored. Bwana asifiwe sana. Praise God. We restore its ability to stretch again. Sasa unaweza ukafanya ministry to the point overstretch. Ni kama leo ukifanyika kuwa pastor. Unajua ni mhubiri tangu ama Pastor Brian, every Sunday you are preaching. But kama una capacity ya kuwa pastor, itafika Sunday yenye unasema na sina cha kuambia watu sasa. Unaanza kurudia ile message ya nyuma. Unaanza tu kurudia. But the reason why we can give every day is every Sunday is because in the middle of the week tunatafutanga time, we just take time with the Holy Spirit. Not praying for our needs, but praying for refreshment.
Haleluya. Sasa sisi ni ile wine skin ambayo tunafaa tuingizwe kwa mafuta. Tuache kuhubiri, tuache kucheza keyboard, tuache kuimba sana, tuingizwe kwa mafuta. Tukitoka hapo sasa tutakuwa fresh. Tutakuwa fresh. Tutakuwa fresh. Sasa tuwezi tukalisha watu mana ya jana. Hata Mungu alikuwa kila siku anapeana mana ya leo, mkate wetu wa kila siku. Every day manna was coming from heaven. So you have to learn to wait on God, and as you wait on God, the wineskin that is old is being refreshed. It's being refreshed. Stand on your feet. I think sina time tena ya kuelezea. We pray for 10 minutes, then I release you. Is that okay? Am I wasting your time? Ongeza sauti. Shikilie nisianguke Baba, ukiniacha nitamezwa na dunia. Oh, achilia kibali chako ndani yangu, achilia neema yako. Give me some bit. Baba, naomba kibali chako, kibali chako. Yesu, naomba kibali chako, kibali chako. Baba, naomba ushirika wako, ushirika wako. Yesu, naomba kibali chako, kibali chako. Oh, kibali chako. Oh, kibali chako. Oh, kibali chako. Oh, kibali chako. Nishikilie nisianguke Baba, ukiniacha nitamezwa na dunia. Oh, achilia neema yako ndani yangu, achilia neema yako ndani yangu. Baba, naomba kibali chako, kibali chako. Yesu, naomba ushirika wako, ushirika wako. Oh, kibali chako kwa huduma yangu. Oh, kibali chako kwa wokovu wangu. Naona mbingu zikifunguka katika kuabudu. Shakatalabahanda. Naona sifa zikitanda dunia yote. Oh, naona mbingu zikifunguka katika kuomba. Katalabahanda. Naona sifa zikitanda dunia yote. Kadoza le barakata bahandi. Naona mbingu zikifunguka, zikifunguka. Shata bahanda la bagadaba. Just begin to pray, just begin to pray, just begin to pray, just begin to pray, just begin to pray. Sahau kwamba kama uko na jirani, just begin to pray. I'm that old wineskin that I need to be refreshed, that I need to be refreshed. Shata patakata, skapakata pakata, leprakata labrahandi. La prasata tata, shelupra hiska tele barahande, la riska tadia la bahanda la bagada, razakata pakata pa. Refuse to be that old wineskin. Aya sobra dia gabade gadaba, rabaganda labadosa kateda, lekete pelito kopakata, la prakaza katabra. Messages like this come to refresh us. Yande labade, rikayanda labade kadadada, rosobode le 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 le.
Shakatapatalapa, shapakatalabaganda. They cannot put new wine in old wineskins. No. New wine must be put in new wineskins. I refuse to be spiritual dry. Kaba kato zikata rapa kata lepa rukata lepa rusata patekata leperese tekita la barada ramasando zikata la prakata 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 la prakota la brahanda lagada. Refresh me, O God. Refresh me, O God. Dip me into your oil. Dip me into your oil. Dip me into your oil. Haya zela zola ba zedede. Rapakata la bahani. Liprakato zikataya. Ramaselelelele. Liprakandele badoske. Lirazo pelado badiga zabadaya. Ramamamamana. Cry for your life. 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 Kababu sebede. Rabaga sekete. Rapatakata. Laprakata bakata. Laprakata bakata. Laprakata labagada. Rababa sebedebede. Rababa sebedebede. Rababa baba. How can I be giving when I've not received? Kadaba sebede. Rapa. A man can receive nothing unless it is given to him. Makata laba, rapakatapa, lepresebetebete, leprakata labra. Refresh me, God. Refresh me, God. Refresh me, God. Refresh me, God. I refuse to be that old wineskin. Magade baradaga, magadagadagada, reka sopariaskata, lerusa padia, lerusa badia, lerusa badia, leruse badia, aya zeda zokata, barada zikata, la prakata la bagadaba, ramasepetepete, rapakata pakata, la prakatu zikata, la prakarada bazagada, yandu zipakadia, zadia, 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 zebedebedebede, rapakatapa, yandu zapata, yandu zapata, yandu zapata. Oh, new wine must be put in new wineskins. Makatalaba, rapatatatata, rapakata pakata pakata. Pokea neema tena, pokea neema tena. Awake you that slept, awake you that slept. Makata baratu separiaska, leparias katada, rapakata labaga, yando zaprakata. Receive the grace to wait upon the Lord. Receive the grace to wait upon the Lord. Receive the grace. Kabageda bosaka, rapa papa pakata pata, yando saprakata lagadaba, radegada bagadagadaba, ramasoto koto barakata. She naona mbingu zikifunguka katika kuabudu radeba zagadaba. Naona sifa zikitanda bidii yote rabasata kadabahata. Naona mbingu zikifunguka, zikifunguka rata bela kota leba handa laba gadaba. Naona sifa zikitanda hapa Kitale ramasela barakata laba yandosa. Naona mbingu zikifunguka katika kuabudu kwangu shaba dagadabagada rekasota kabagadaba. Naona sifa zikitanda makata pata leprekete lebegedebe oh shalaba radaba seprede zikata ilatos kepelia gadaba andoba debedebedebede ratoko pakatapa. Lord, restore my fire. Lord, restore my fire. Lord, restore my fire again. Sha na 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 na. She na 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 na. Sha na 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 na. How comes you went back to listening to secular songs when you used to listen to gospel songs only? Ask him, Lord, revive me again. La pa kata pa, ra pa kasakata. How comes you went back to your old sinful life that you once left? Makata laba, rapa sokoto pakata, lepra konta laba, antelos kapalia, rapa kata labagada, yandu zabadaya, razakata tata, yazata tata tata, yazata tata tata, yazata tata tata, yazuza tata tadia, rededebedebede, rebedebedebede, rapa kata pa. The Lord has sent me with a message. Oh, return, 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 return.
Masa pa pa ta pa ta. Return, oh return, return, return. Return to the first love. Rejesha kwa upendo wa kwanza. Upendo wa kwanza ulienda wapi? Upendo wa kwanza ulienda wapi? Oh shabatapata rapakatapa. Wewe uliyekuwa ukiamka usiku wa manane na kulita jina la Bwana, wewe upendo wa kwanza ulienda wapi? Wewe upendo wa kwanza ulienda wapi? Makatabagadaba. Wewe uliyekuwa unapenda maombi ya kufunga na kuomba, wewe upendo ulienda wapi? Oh, nirejeshe Bwana, nirejeshe Bwana. Whoa. Achilia neema yako ndani yangu. Oh, achilia na roho wako juu yangu. Rabadega zagadaba gadaba latekatapata katapata laparekatabagadabagada. Lord, Lord, help me. Help me not to derail. Help me not to derail. Help me not to go out of the way. Kabose bada badaba rababa baba baba baba. Shela la la la. Shelelelele. Ah. Nikujue zaidi Bwana, nikuishie milele. Aya taba Yesu yalo saparias kata, nikufahamu zaidi Bwana, oh, nikuishie milele Baba, nikufahamu zaidi Bwana, yelele, nikuishie milele Yesu. Lift your hands, I pray for us. In the name of Jesus. Father, we pray for help. Tusaidie Bwana. Tusikupoteze, tusikupoteze, tusikupoteze. Yule ambaye anahisi kwamba amerudi nyuma, Mungu msaidie. Yule ambaye anahisi ni kama amewacha upendo wa kwanza, Mungu mrejeshe. Help us, oh God. In Jesus' name we pray. Amen. Celebrate Jesus. Hallelujah. Are you blessed? Nipe.